Na Diamond Platnumz kwa infidelity na kusemekana kwamba alitoka kimapenzi na Peter wa P Square akiwa yuko na Diamond Platnumz, na pia akawa ana mahusiano ya kimapenzi na trainer wake wa gym. Mwanadada Zari the Boss Lady ameposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story, akaandika, "When your music is no longer enough, Kiki ni nani? Zari Zari Night Farm." Umeona bwana, ndio kitu alichokuwa amekiandika kwamba akimaanisha kwamba kama kiki haitoshi kwenye, I mean, kama mziki wako hautoshi, kiki ni Zari. Umeona, akaenda mbele zaidi na kuandika tena kwamba "Never believe a man who once too many times denied his own blood. I mean his own. What other truth can come out of his mouth? I will sacrifice my kids' souls if I ever cheated on you. Own your mistakes and use them to grow and change for I mean change into a better man. You can still reform." Akiwa anamaanisha kwamba usimwamini mtu ambaye kuna kipindi alikataa damu yake yeye mwenyewe. Nadhani hapa alikuwa anaongelea issue ya Diamond Platnumz kumkataa babake na issue nyingine kama hizo, umeona. Na akaenda mbele zaidi akaposti kitu kingine tena akaandika, "By now my ex will be telling his new girlfriend how bad I was, and the girl too will be feeling pity for him, thinking she's got a saint. Two idiots." Ndio kitu alichokuwa amekiandika Zari the Boss Lady, akiwa anaonekana kwamba anaendelea kumpiga madongo mtu mzima Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo Diamond aliviongea jana kwenye interview, akiwa anamblame na kusababisha Zari aonekane kwamba yeye ndio mbaya, na mwisho wa siku kuongea vitu vyote ambavyo alikuwa ameviongea kuhusiana na mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ameamua kumjibu Diamond Platnumz kwa staili hiyo hapo, akiwa anamuonyesha kwamba yeye amegrow kiakili na vitu vingine kibao, yani kwamba na hata kwenye video yangu iliyopita nilikuonyesha kwamba Zari akiwa anaongea anasema kwamba atakapoanza kuongea yeye Diamond Platnumz atajificha. Drama.